Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea inshallah na kitabu Fiqh Sunna, na tukiwa bado tungali katika mlango wa adabu qada'ul haja, tukafika katika sehemu hii ya 12, alla yastanjia biyaminihi, ya kwamba mwenye kwenda haja katika adabu za kwenda haja asistanji kwa mkono wake wa kulia, tanzihan laha, ili kuutakasa mkono huo, an mubasharati al-aqdari, kutokana na kukamatisha uchafu. Lihadithi Abdurrahman ibn Zaid qala, na hayo yamepatikana dalili yake kutokana na hadithi ya bwana Abdurrahman bin Zaid ambaye kasema, qila li Salman, palisemwa kuulizwa Salman al-Farisi radiyallahu anhu, akaambiwa qad allamakum nabiyukum, kwa hakika amekufundisheni nyinyi Waislamu mtume wenu, kulla shay'in hatta al-kharaa, kila kitu basi mpaka mambo ya kwenda chooni vile vile. Faqala Salmanu, Salman akajibu na'am, ajal, yani na'am, ndio ametufundisha si mtume wetu. Si hayo tu, nahana an nastaqbila alqibla, ametukataza sisi tukiwa katika sehemu zilizo wazi kwenda haja tukiwa tumeelekea kibla, bighaitin au baul, kwa haja kubwa au ndogo, au nastanjia bilyamin, au pia kustanji kwa mkono wa kulia. Hadha nahyu ta'dibin wa tanzihin, na hili ni katazo la adabu na kutakasa ule mkono wa kulia ambao una hadhi nyingine. Mkono ule una hadhi ya kupokea, una hadhi ya kutoa, una hadhi ya kuamkiana na binadamu wenzako Waislamu kwa kupeana nao mikono, una hadhi namna kama hizo, kula chakula, kunywa. Kwa hivyo yatakikana mtu autakase mkono wake kuukamatisha vitu vichafu vichafu, kwa kuwa una hadhi namna kama hiyo. Mtu analia chakula mkono ule ni karaha. Kwa hivyo katazo hili kwa hakika nahyu taadibin, ni katazo la kufundisha adabu wa tanzihi na kutakasa mkono ule. Au yastanjia ahaduna biaqalli min thalathati ahjarin, akaendelea Salman al-Farisi kujibu, au pia mtume wetu sisi katukataza kustanji ikiwa tunakosa maji kwa uchache chini ya mawe matatu. Wa an la yastanji biraji'in, na pia vile vile kakataza mmoja wetu kustanji kwa najis. Na hii rajia inakuwa ni choo kikavu cha punda ambao ni najis vile vile. Mnyama ambaye haliwi nyama yake, tumepita katika darasa za nyuma, inakuwa ni haramu nyama yake kuliwa. Mnyama aliyokuwa haliwi nyama yake, basi na choo chake najisi vile vile. Tofauti na mnyama ambaye nyama yake inaliwa, choo chake kikubwa na kidogo si najisi, kama tulivyoona katika mlango uliopita. Au bi'azmin, au kustanji kwa mfupa, pia mtu kukataza, maana vitu hivi havitahirishi, vinazidi kutapakaza. Rawahu Muslim wa Abu Daud Tirmidhi. Hadithi hii ameisimulia Muslim na Abi Daud na bwana Tirmidhi. Wa an Hafsata radhiyallahu anha, na pia kutokana na bibi Hafsa, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaj'alu yaminahu liaklihi wa shurbihi, Mtume alikuwa akijalia mkono wake wa kulia kwa ajili ya kula kwake na kunywa kwake, wa thiyabihi, na kuvaa nguo kwake, hutanguliza mkono wa kulia, wa akhdhihi, na kupokea kwake, akipokea kitu kwa mtu anapokelea mkono wa kulia, wa ataihi, na kutoa kwake, yeye akimpa mtu kitu anampa mkono wa kulia, wa shimalahu, na mkono wake wa kushoto Alikuwa akiujalia lima siwa dhalika, kwa mambo mengine yasiyokuwa haya ya kula, kunywa, kuvaa nguo, kwa kutanguliza mkono wa kulia na kutoa na kupokea, mkono wa kushoto akiujalia kwa mengine yasiyokuwa haya kama kustanji na mengineyo. Rawahu Ahmad. Hadithi hii ya Bibi Hafsa vile vile amesimulia Imam Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim wal Baihaqi. Sehemu ya 13 katika adabu za kwenda chooni, an yadluka yadahu ba'da al-istinja'i, ni kwamba mwenye kwenda haja ausugue mkono wake baada ya kustanji, huo wa kushoto huo ausugue bil ardhi, kwa ardhi. Na wakitumia wenzetu ardhi walipokuwa hawajavumbua bado mambo ya sabuni, vitu vya kutoka povu vikatakasa, basi wakitumia mchanga. An yadluka yadahu, mwenye kwenda haja katika adabu za kwenda haja, akishamaliza haja yake shastanji, an yadluka yadahu, ausugue mkono wake baada alistinjai, baada ya kustanji, ausugue bil ardhi, kwa ardhi, au yaghsilaha bisabun, au aukoshe kwa sabuni katika siku zetu hizi, wa nahwihi, na mfano wa kitu kingine kama sabuni vile vile, liyazula, ili kupata kuondosha ma allaka biha min arraihati alkariha, kitu kilichoganda kwenye mkono ule katika harufu mbovu ya kuchukiza, ili asende akakaa na watu binadamu wenzake, ikiwa msikitini, ikiwa pengine, ikawa bado kuna harufu imegandaganda kwenye mkono wake, hakustanji vizuri, basi ausugue mkono wake kwa ardhi au kwa sabuni au kitu chenye kufanana na sabuni, ili kuondoshea mkono ule na chochote ambacho kimeganda kwenye mkono ule, min arraihati alkariha, katika harufu zenye kuchukiza. Na hayo ya kusugua mkono namna kama hiyo, dalili yake imekuja li hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, kutokana na hadithi ya Abi Huraira Mwenyezi Mungu amradhi amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, mtume alikuwa idha ata al-khalaa, wakati anapokwenda chooni, ataituhu bima'in, mimi nilikuwa nikimpelekea maji, fi taurin, katika chombo. Na anafasiri chini hapa anasema at-taur ina'un min nuhasin, ni chombo cha shaba, chombo maalum cha shaba kama birika hivi. Na vile vile chengine, au rakwatin, au nampelekea chombo chengine cha rakwa. Warakwa ina'un min jildin, hii rakwa ni chombo cha ngozi. Anasema Bwana Abi Huraira, kana nabiyu, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha ata al-khalaa, wakati anapokwenda chooni, ataituhu bima'in, mimi nilikuwa nikimsogezea maji, fi taurin au rakwatin, katika chombo cha shaba au cha ngozi. Fastanja, mtume anastanji, thumma masaha yadahu ala al-ard, kisha anausugua au anaupangusa mkono wake kwa ardhi. Hadithi hii ya Abi Huraira rawahu Abu Daud wan-Nasa'i wal-Baihaqi wa Ibn Majah. Jambo la 14 katika adabu za kwenda haja, an yandaha farjahu, anyunyize maji mtu kwenye tupu yake, wasarawi lahu, na kwenye suruali yake, anyunyize bilmai, kwa maji, idha bala, wakati anapofanya haja ndogo, akiondoka pale anyunyize maji mwisho juu yake, kwenye tupu yake na kwenye suruali yake. Nini maana ya kufanya hivi? Liyadfaa an nafsihi alwaswasa, ili kujiondolea tu nafsi yake wasiwasi. Kama tulivyosema katika darasa za nyuma, hakuna kitu kibaya kwa mwanadamu kuliko ugonjwa wa wasiwasi. Mtu akishaanza kutia wasiwasi katika moyo wake, basi tena anaharibikiwa na kila kitu, hawezi kumkabili Mwenyezi Mungu kwa ibada, kila yeye ana wasiwasi tu. Nadhani sikutawaza vizuri, nadhani sikutanji vizuri, nadhani mkojo huo unatoka shingi na swali yangu, basi ibada zake zinaharibika tu. Hakuna kitu kibaya kwa binadamu kuliko wasiwasi. Hapo ndo shetani pahala anapopachezea sana. Kitu kikubwa akiwezacho ni kumshawishi mtu akamtia wasiwasi. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, kazi yake ni kutia wasiwasi katika vifua vya watu.
Kwa hivyo ili kujiondolea mtu wasiwasi na mashaka, basi akiondoka pale kafanya haja yake, kastanji, anyunyize maji kwa tupu yake na kwa suruali yake, liyadfaa an nafsihi alwaswasa, ili kujiondolea nafsi yake wasiwasi. Famata wajada balalan, wakati ameshanyunyiza maji, wakati wowote atapoona matone matone ya maji maji, qala, atasema kimoyomoyo, hadha atharu nadhi, hii ni alama yangu ya mnyunyizo wa maji, si mkojo huo, maji mengi imetia mimi kwa suruali yangu na tupu yangu, hiyo ni alama ya mnyunyizo wa maji. Basi ili kumsaidia shetani asimchezee, maana kuna watu Mwenyezi Mungu anawachezea, Mwenyezi Mungu amemsalitisha shetani kuwachezea watu mpaka anafika mtu kuwa katika hali mbaya. Hali mbaya maana mwisho mpaka mtu atakuachilia mbali ibada, kwa sababu hajiamini, kila siku afanya ibada hajiamini. Ana upuzi gani? Niachilie mbali bora. Hayo yameanza kidogo kidogo, pole pole, kwanza anaanza mambo wasiwasi wasiwasi wasiwasi, mpaka kufika mtu kufunga swala wasiwasi, anafungua anafunga wasiwasi tu. Imamu huyo anarukuu, yeye bado kuna waitu usalli, nawaitu usalli, astaghfirullah, nawaitu usalli, Allahu akbar, astaghfirullah, astaghfirullah, nawaitu usalli. Huyo imamu anasujudu, astaghfirullah, usalli, usalli. Basi ni wasiwasi tu, wala haya mambo ya kutamka nawaitu hayakuja kabisa katika dini. Upumbavu wenyewe ni kwamba labda kama angekuwa anamtia wasiwasi katika kitu ambacho kimo kwenye sheria, lakini hayo maneno ya kutamka nawaitu nawaitu hayakuja kabisa kama tutavyoona mbele huko, hayakuja kabisa popote pale katika mafunzo ya Mtume. Labda mashehe waliandika vitabu kwa kuwa wanafundisha watu wengine wadogo wadogo vyuoni, misikitini, basi waliwazoesha kutamkisha ile nia, maana mtoto mdogo hajui nini maana nia. Huwezi kumwambia mtoto mdogo nia akafahamu nini kitu gani nia, kusudi la moyoni. Inabidi usaidie moyo wake kwa kumtamkisha, sema nawaitu, anaitikia nawaitu, sauma ghadi, sauma ghadi. Lakini jitu zima kulitamkisha hivyo pumbavu mkubwa sana huo. Kwa mtu hakijua alichokifanya mpaka anuizwe nawaitu, nawaitu, sauma ghadi, sauma ghadi, nanuia, nanuia, kufunga kesho, kufunga kesho. Namna gani bwana? Unanuia kufunga kesho, mtu akutamkisha maneno, wewe mwenyewe hujajua bado kusudio lako la moyoni. Basi na atafute mtu hata hadithi ya kuokota mbovu, yaani maudhui ya uongo, akute kama Mtume kafundisha maneno maalum ya kunuia kwa ibada ya sala au kutawadha au funga au hija, akute manuizi fulani ya maneno, hatakuta mpaka kiyama, kwa sababu hiyo ni amalun qalbiyun, ni kitendo cha moyoni, la dakhlu lisanu fi, ulimi hauna nafasi ya kuingia hapo. Maana ulimi unaweza kutamka mambo ambayo moyoni hayamo, ndiyo maana ulimi haukuwa nafasi hapo. Kusudio la moyoni kitu kingine kabisa hicho. Hiyo ni siri baina ya mja na ni baina ya mja na Mola wake tu, wanajua na wao tu. Unaweza ukasema pana nuia kusali dhuhuri raka nne, kumbe hata usali kweli pale umeje jingine ulichojia pale, labda pana halua inakatwa, ngoja na mimi niingie msikitini na waitu na nuia kitu gani ulichojia pale chengine kabisa. Kwa hivyo ndio maana ulimi haukupewa nafasi. Sasa haya mambo ya kutumia ulimi, shetani anawachezea watu mpaka inakuwa hali mbaya. Sasa katika aghalabu za kwenda chooni, ili kuondosha wasiwasi huu, basi imekuja kawaida ya kunyunyiza maji kwenye tupu na kwenye suruali. Nini maana yake kufanya hivyo? Liyadfaa an nafsihi alwaswasa, ili kujiondolea tu mtu nafsi yake wasiwasi. Maana wasiwasi uko mbaya sana. Akiweza mtu kumshinda shetani katika wasiwasi, ameshinda pakubwa sana. Na kwa kuwa mambo yenyewe hayataki mkwaju wala kisu wala bastola, Mwenyezi Mungu amefundisha kwamba jikinge kwa kumtaja mimi, mimi ninamweza peke yangu huyo. Wewe sema a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi, taka himaya kwangu mimi, huyu amemuumba mwenyewe na ninamjua nguvu nilizompa na uwezo niliompa, kima gani anaweza kumchezea binadamu. Basi wewe niombe mimi nikupe himaya, si kwa bakora yako, si kwa hirizi yako, si kwa chochote chako. Humwezi. Humwezi, mjanja kweli kweli nakwambia. Humwezi. Umuombe Mwenyezi Mungu akupe himaya. Akikupa himaya Mwenyezi Mungu kwenye moyo, ikawa shetani umemshinda, hakuchezei kutia wasiwasi.
Mtume kuna nafasi utakuta mbele huko anasema kama atahisi mmoja wenu wakati anaswali kwenye tumbo lake kuna kitu kinamtutuma tutuma, anaanza kuhisi kwamba naudhumika katika sala hii, au tayari shatoka upepo, labda kala maharagwe, kunde, mbaazi, njugu mawe, anahisi kwamba mambo kidogo haendi vizuri tumboni, kila akinama kisujudu hivyo wasiwasi. Basi Mtume anafundisha jambo hilo, akihisi mmoja wenu kitu kama hicho, na ikawa shetani anamwambia kwamba wewe bwana unasali kitu gani hapa, ushahuduthi, nacheza mchezo tu hapa katika sala hii, huna sala wewe. Zikimjia fikra kama hizo, mtu kama hana yakini, amjibu kwenye moyo wake, amwambie kadhabta, unanambia uongo, endelea tu, maana swala haikatwi katika jambo la upuuzi upuuzi, kama la kutia wasiwasi, jambo ambalo huna hakika nalo. Na udhu hautenguki ila kwa kupatikana yakini. Na yakini Mtume anasema hata yasmaa sautan au yajida rihan, mpaka asikie sauti, kitu kimetoka hicho, au asikie harufu. Sasa basi mtoto maule sasa hivi kumbe kweli sina kitu, hapo ndo mtu aondoke. Lakini hivi hivi tu kwa kumshawishi shetani, asema Mtume amjibu umesema uongo, tena aendelee kwenye sala yake mpaka apate yakini. Ama akipata yakini basi. Famata wajada balalan, basi wakati wowote atapoona matone matone kwenye suruali yake, kwenye tope yake, qala, au anasema lakini kimoyomoyo, hadha atharu nadhi, hii ni alama yangu ya mnyunyizo wa maji, sio najisi hii. Hii yote kuondosha wasiwasi. Lihadithi al-Hakam bin Sufyan, na hayo yamekuja kutokana na hadithi ya Hakam bin Sufyan au Sufyan ibn al-Hakam, au itakuwa Sufyan bin Hakam radiyallahu anhu, qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha bala, mtume alikuwa anapofanya haja ndogo, tawaddaa wa yantadah, anatawadha wa yantadhi, na anajinyunyizia maji kwenye tupu yake au kwenye nguo yake ili kujiondolea wasiwasi huu. Kwa hivyo jambo lenyewe sio kama limefikiriwa tu, bali lina msingi wake. Mtume kufanya hivyo vile vile. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine anasema huyu Sufyan ibn al-Hakam au al-Hakam bin Sufyan, raaitu Rasulullah, nilimuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, bala, akifanya haja ndogo, thumma nadaha farjahu, kisha akinyunyiza maji kwenye tupu yake. Wa kana ibn Umar, na alikuwa hata na mtoto wa Saidina Umar vile vile, naye alikuwa yandahu farjahu, akinyunyiza tupu yake, hata yabulla sarawiluhu, mpaka inarowana maji maji suruali yake. Anasema kwamba hii ni alama ya mnyunyizo wa maji, kwa hivyo hii si najis. Anajisaidia mtu kujiondosha wasiwasi wake, hata yabulla sarawiluhu, mpaka inarowana suruali yake. Jambo la 15 ambalo la mwisho katika adabu za kwenda haja kwa mujibu wa fiqh sunna, an yuqaddima rijlahu al-yusra, mwenye kwenda haja atangulize mguu wake wa kushoto fi dukhuli, wakati anapoingia chooni. Adabu zake hizo, sio kwa mguu kulia. Mguu wa kulia una mahala mwake wa kuingia msikitini, mguu wa kulia naam. Nyumbani kwako umetoka nje utaingia ndani, mguu wa kulia naam, tia mbele. Lakini kuingia chooni mguu wa kushoto. An yuqaddima rijlahu al-yusra fi dukhul, ni kwamba mwenye kwenda haja atangulize mguu wa kushoto katika kuingia ndani chooni. Fa idha kharaja, na wakati atapotoka, falyuqaddim rijlahu al-yumna, atangulize mguu wake wa kulia. Thumma liyaqul, kisha aseme wakati kishafika nje. Wakati wa kutoka anatoka kwa mguu wa kulia mbele, kuingia kwa mguu wa kushoto. Kuingia tumeshaona kule isti'adha, tunakotoka nyuma kule kuna maneno maalum mtu anaomba, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hiyo ni dua ya kuingia chooni, unaisoma nje kabla ya kuingia chooni, na unaingia kwa mguu wa kushoto. Na wakati wa kutoka unatokea mguu wa kulia, na ukishafika nje kisha aseme mtu ghufranak. Maana yake maneno hayo, ai as'aluka ghufranak, yani ninakuomba Mwenyezi Mungu msamaha wako. Ghufranaka, ninakutaka Mwenyezi Mungu msamaha.
Kiasi mtu atake msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Anatoka chooni. Binadamu dhaifu sana. Hali yake alionayo ni kwamba katika maisha yake Mwenyezi Mungu amemlazimisha ashikwe na njaa. Hawezi kabisa kufanya mbinu akaweza kuishi vizuri mpaka ale lazima akitaka sitaki. Na akishakula, hata kama chakula hicho kizuri namna gani, lazima kichujwe, kile kinachofaa katika mwili kibaki na chengine hakifai chende katika hali ya najisi, lazima akitoe, kitamuudhi, kitamtia maradhi. Sasa katika hali kama hii, udhaifu kama huu binadamu lazima amtake Mwenyezi Mungu maghfira kwamba yeye yuko katika hali kama hii, na halafu anakuwa jeuri mbele ya Mola wake, anafanya makosa mbele ya Mola wake, anaitwa katika amali njema hendi mbele ya Mola wake. Alimradi akishatoka chooni, basi angalau amkumbuke Mwenyezi Mungu pale, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, kiumbe kama mimi dhaifu kama hivi, najisi ile ikinitaabisha, tumbo likinisokota, nilikuwa nasema ya Rabbi, gari ile saa ngapi isimame, taadhirika, sokota kweli kweli. Leo baada ya dakika 10 nishakwenda chooni kutoka hapa rasmi kabisa, najiona hali yangu nzuri, ghufrana, na kutaka Mwenyezi Mungu maghfira, maana sina lolote langu jambo. Ghufranak ai as'aluka ghufranaka, nakutaka Mwenyezi Mungu msamaha wako. Hayo maneno anasema mtu nje, kutoka nje chooni kwa mguu kulia. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'i. Hadithi hii ameisimulia wameisimulia maimamu watano isipokuwa Imamu Nasai hakuwemo katika orodha hiyo. Wa hadithu Aisha, na hadithi ya Bibi Aisha hii tulioisoma sasa hivi kwamba akitoka chooni aseme ghufrana. Hadithi hii ya Aisha asahhu ma warada fi hadha albab, ndiyo hadithi sahihi zaidi katika zote zilizokuja kwenye mlango huu wa maneno yasemwayo kutoka chooni. Hadithi ya Aisha sahihi zaidi. Kama kuna nyingine zitakubalika, zimo zimekuja, lakini dhaifu, masnadi zake, mategemezi yake manyonge manyonge kidogo. Yako maneno mengine ya kusema tutataja sasa hivi hapa, lakini masnadi yake kwa hakika ni dhaifu. Hakatazwi mtu kutumia madam riwaya zimekuja na madhali hadithi dhaifu yenyewe si katika jambo jingine ila katika mambo ya kumomba Mwenyezi Mungu, basi anaweza mtu kutumia hadithi dhaifu. Utaitumia katika mambo haya ya kufanya mambo mema, unaweza kushika hadithi dhaifu madhal hakuna sahihi inakwenda kinyume ikaipinga ile. Lakini hadithi iliyokuwa sahihi zaidi katika yasemayo baada ya kutoka chooni ni hadithi ya Aisha. Maneno haya ghufrana, neno moja tu basi. Hadithi hii ya Bibi Aisha asahu ma warada fi hadha albabi, kama qala Abu Hatim, kama alivyosema hivyo Abu Hatim. Lakini waruya min turuqin dhaifa, na imesimuliwa katika njia zilizokuwa dhaifu katika mategemezi, annahu, kwamba yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, pia alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Hiyo vile vile imekuja, lakini riwaya zake dhaifu. Hadithi sahihi ghufrana ya Bibi Aisha. Pia imekuja hii alhamdulillah, maana yake sifa kwa hakika kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye adhhaba anni, ameondosha kwangu mimi al-adha, kitu kilichokuwa kinaniudhi, najis, wa afani, na akanipa mimi afya. Maana mtu akishatoa najisi anapata uzima mpya pale, anajihisi mtu mwingine pale, kapumzika. Alikuwa kitaabishwa, hana raha, lakini akishatoa kitu hicho katika mwili wake anajihisi kwamba yuko katika hali nzuri kabisa. Wa qawluhu, na iko nyingine dua vile imekuja, lakini masnadi yake ni manyonge ukilinganisha na hadithi ya Bibi Aisha. Iko nyingine nasema alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhatahu wa abqa fiyya quwwatahu wa adhhaba anni adhahu. Yani alhamdulillahi alladhi, sifa ni zake Mwenyezi Mungu ambaye adhaqani ladhatahu, amenionjesha mimi ladha yake chakula, nimekila chakula kizuri, amenionjesha Mwenyezi Mungu ladha yake chakula kile, nimekifaidi, nimekula nikastarehe, nimeona ladha. Maana kuna watu wanakula chakula hawaoni ladha. Adhabu, kula chakula ambacho hukijui testi yake ni adhabu. Na kuna watu wana ugonjwa na umwa, hasikii harufu ya chakula kizuri chochote, pua yake mshipa ushaharibika, basi anajilia tu, hasikii yale mambo ya kuvutia vutia yaliyotiwa kwenye mchuzi, kwenye biriani, kwenye pilau, hasikii harufu. Na chakula kina namna ya testi ya pekee yake kwa ile kusikia harufu yake na ile ladha kinywani inakujia namna nyingine kabisa pale, japo kuwa cha kimaskini, japo kuwa cha kilofa, japo kuwa papa kuchoma na vitunguu tu kachumbari ndio alichonacho mtu, basi ile kunukia tu ile papa basi peke yake ina ladha peke yake vile ilivyo. Lakini kuna watu wanakosa ile hali ya kupata harufu au hali ya kupata testi yake, ladha yake kinywani. Basi unamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwamba mimi amenionjesha ladha ya chakula, wa abqa fiya quwwatahu, na akabakisha kwangu ile nguvu yake chakula kile. Maana chakula kinakupa faida, unapata vitamins, unapata kuhuika, ngozi yako ya mwili na nawiri kwa matunda na hivi na hivi. Akabakisha nguvu yake kwenye mwili wangu, wa adhhaba anni adhahu, na kisha akaondosha kwangu mimi ile ambayo inaudhi nayo ni najisi. Dua hizi zimekuja kama katika hadithi, lakini hadithi ya Bibi Aisha yenye dua ya ghufranaka ndiyo sahihi zaidi kuliko zote nyingine hizi, lakini zote zimekuja. Baada ya kumaliza mlango huu wa adabu za kwenda chooni, sasa tunaingia mlango mwingine, sunanul fitra. Tunaingia kwenye sunna za kimaumbile. Sunanul fitra, mwenendo wa kimaumbile. Qad ikhtara Allahu sunanan lilanbiyai alayhim salam, kwa hakika amechagua Mwenyezi Mungu mwenendo maalum wawe nao, kawachagulia mitume juu yao amani. Wa amarana biliqtidai bihim, na akatuamrisha na sisi vile vile wafuasi wa mitume tuwafuate mitume katika suna hizo, fiha, ndani ya suna hizo. Qad ikhtara Allahu sunanan lilanbiyai alayhim salam, kwa hakika amechagua Mwenyezi Mungu mwenendo maalum kwa mitume wake. Wa amarana biliqtidai bihim fiha, na akatuamrisha na sisi tuwafuate mitume katika mwenendo huo. Wajaalaha, na akajaalia mwenendo huo min qubaili sha'airi, ni katika upande wa mambo ya heshima, mambo matukufu, allati yakthuru wuqu'iha, ambayo ni mara nyingi hutokea kwake katika maisha ya binadamu mara kwa mara. Mwenyezi Mungu amefanya hivyo kwa mtihani maalum, liya'rifa biha atba'ahu, ili apate kuwajuilisha Mwenyezi Mungu katika suna hizo, kwa suna hizo ni nani wenye kufuata mitume. Wayatamayazu biha an ghairihim, na ili wapate kupambanuka kutokana na wengine ambao hawataki kufuata mitume. Kaweka sunna maalum Mwenyezi Mungu, mwenendo maalum kwa mitume, akatuamrisha sisi tufuate mitume ile ili kutupima yupi katika waja wake yuko tayari kuwafuata mitume wake na yupi ambaye hataki. Wa hadhihi alkhisalu, na mambo haya ya kimaumbile, tusamma sunan alfitra, huitwa ni mwenendo au sunna za kimaumbile. Wa bayanuha fima yali, na ubainifu wake mambo hayo ni kama ifuatavyo. Wa bayanuha fima yali, na ubainifu wake ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza katika sunna za kimaumbile, alkhatanu, kutahiri. Alkhatan, kutahiri. Nini kutahiri? Nini khatan? Wa huwa qat'u aljildati allati tughatti alhashafata. Kutahiri au khatan ni kukata ngozi ambayo inafunika kiungo cha siri katika sehemu yake ya nchani kwa mwanamume. Wa huwa kutahiri qat'u aljilda, ni kukata ngozi, allati, ngozi ambayo tughatti alhashafata, huwa inafunika kiungo cha siri cha mwanamume nchani. Ngozi ile kukatwa kwake na kuwa ni kutahiri, huitwa alkhatani. Kwa nini ikatwe ngozi hiyo? Kwa nini jambo hilo limekuwa ni sunna ya kimaumbile, wakapewa mitume na sisi tukaambiwa tufate? Kwa nini? Faida yake kubwa ni hii, lialla yajtamia fiha alwasakh, ili usikusanyike kwenye ngozi ile uchafu. Ile ngozi ile kama itaachwa ni kwamba itakuwa inakusanya uchafu. Uchafu ule unaweza kuwa ni maradhi ya kuambukiza. Ndio ukisikia machafu ya zinaa yanapatikana, akthari wanaosambaza uchafu ule ni watu ambao hawakutahiriwa.
Ngozi zao, viungo vya siri vyao vinakushana uchafu kila akitenda kitendo. Hususan kwao hakuna ibada au tohara ya kukoga janaba, wanadharau. Kwa hivyo hakuna kukoga, katenda mtu basi ndio katenda tu. Kwa hivyo ngozi ile kama ikuondoshwa huwa inakusanya takataka, matokeo yake inakuja kwamba ni uoza. Uoza ule unakuwa ni maradhi ambayo yanakwenda kwa kasi duniani. Sunanul fitra ni kuondosha ngozi ile kwa mwanamume, lialla yajtamia fiha alwasakh waliyatamakkana min alistibra'i min albawl, ili mtu ipate kumwezesha kujitenga na mikojo, maana mikojo chembe chembe zinazobakia huwa zinasambaa kukaa kwenye ngozi ile, anakuwa maisha mtu atakasiki. Waliyatamakkana, na ili ipate kumwezesha mtu min alistibra'i min albawl, kujiepusha na kubakiwa bakiwa na mikojo. Pakishakuwa safi pale pahala, basi uongo kila kitu nakiona safi kabisa. Na jambo la tatu katika faida ya kutahiri vile vile, wali alla tanqusa ladhata aljimai, na ili mtu asipate kupungukiwa na ladha ya kustarehe na ahli yake. Ngozi hiyo ikiwepo inafuja ladha kidogo, lakini kama katengenezwa binadamu sawa sawa kabisa, basi anapata kuiona neema ya Mwenyezi Mungu ya kutunukia mtu kumpa hali yake, halafu akajaalia kupata riziki, basi kwanza inapatikana ladha fulani, halafu inakuja faida nyingine ya riziki watoto. Walialla tankusa, na ili isipate kupungua ladha aljimai, ile ladha ya kustarehe mtu na mkewe. Hadha binisbati ila rajuli, haya ndiyo mambo ya suna ya kimaumbile kwa mnasaba wa mtu mwanamme. Wa amma almar'a, ama kuhusu mwanamke, inafanywa kitendo cha dhulma, hakimo katika dini, ni maonevu. Utakuta fayuqta'u aljuz'u al'a, wanawake wanadhulumiwa sana, wanakatwa sehemu za siri, ngozi maalumu sehemu iliyo juu juu, min alfarji, katika sehemu za siri, binisbati laha, kwa mnasaba mwanamke. Chini Said Sabiq kati ya nambari hapa anaeleza kuhusu jambo hili kwa wanawake, anasema ahadithul amri bi khatani almar'a, kama kuna hadithi inasingiziwa Mtume kasema kuhusu tahara ya mwanamke katika Uislamu, kama ziko hadithi hizo dhaifatun, ni hadithi nyonge za uongo, lam yasihu minha shay'un, hakikusihi katika jambo hili chochote, hamna katika Uislamu. Lakini kuna watu wamekamata mambo hayo, hususan wa Somali. Una la kuambia, una la kuambia. Kanhadithia daktari mmoja mie wa kike, mwanafunzi wangu ninamsomesha, akanambia kaja Msomali hospitali bwana, na mwanawe anataka kumfanyia tohara. Tukamwambia sisi Unguja hatufanyi mambo hayo. Anasema itakuwaje, atafanya vipi baada mtu, sisi Waislamu. Anaambia Uislamu huo toa proof. Hawezi kutoa proof, lakini anasema kwamba sisi ndo mambo yetu haya, hususan jamaa wa Kisomali, jamaa wa Kisudani, baadhi yao amenihadithia mpaka wa Sudani vile vile, walimu wa Sudani kwa Unguja wale, mmoja Habib Allah kanambia kwetu ipo mila hiyo, kanambia mwenyewe, anasema kwetu ipo mila hiyo. Wakati alipokuwa akinisomesha hii fiqh sunna hii, ananiambia kwetu ipo mila hiyo. Ipo, akanambia naam, lakini si wengi, baadhi ya sehemu za vijijini huko. Na kwetu humo mabarabara humo imo, kila siku nikifunga magazeti ninakuta mambo yale. Wanasikitika wanawake wanapata maradhi makubwa sana, wanaonewa. Ipo katika sehemu ya barabara huko. Watu wanaitakidi kwamba ni tohara ile. Hamna katika Uislamu bwana. Katika Uislamu jambo lile kwa wanawake, kama ziko hadithi zimetajwa za Mtume, anasema Said Sabiq dhaifatun, nyonge. Tena sio dhaifu tu, jambo hilo lam yasihu minha shay'un, hazikusihi chochote hadithi hizo kwa Mtume kuhusu tohara ya wanawake. Ama kwa wanaume naam. Kwa upande wa wanaume, wa huwa sunnatun qadimatun, hii tohara ni sunna tena ya tangu na tangu, ya zamani. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Basi kutokana na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu ameradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema ikhtatana Ibrahimu Khalilur Rahman, alijitahiri mwenyewe Nabii Ibrahim kipenzi cha Mwenyezi Mungu Rahmani, baadama atat alayhi 80 sanatan, baada ya kufika umri wa miaka 80, mtu mzima akapewa sunna hii aitumie. Wakhtatana bilqadumi, na akajitahiri kwa qadum. Hii qadum anaifasiri hapa, ama itakuwa neno hili alatun najjari, ni chombo ambacho anakitumia saramala, kisu maalumu hivi, unaweza kusema mndo labda hivi namna kama hivi, kitu maalumu anatumia saramala. Au neno hili hili qadum maudhi'un bisham, itakuwa ni jina la pahala katika Sham. Ama itakuwa kajikata Nabii Ibrahim kwa qadum, chombo maalum anatumia saramala, au itakuwa ni pahala kajitahiri alipokuwa katika sehemu ya Sham, pahala paitwapo Qadum. Neno hilo hilo Qadum linatumika. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameisimulia Bukhari. Wa madhhabu al-jamhur, na madhehebu ya jamhuri, annahu wajibun. Jamhuri yani maulama wengi wamesema kwamba kujitahiri mwanamume ni wajibu. Wajibu maana lazima. Lazima maana kama kufanya unapata dhambi. Hii ni kauli ya maulama wengi, majority. Lakini wayara Shafi'iyya, wanaona watu wa Shafi istihbabahu yauma sabi'a, ya kwamba imependeza tu, si kwamba ni wajibu, ni jambo zuri, sunna ya kimaumbile, na imependeza lifanywe siku ya saba, na dalili ipo. Wamefuata dalili watu wa Shafi. Dalili walioifuata ni kwamba iko hadithi ya Mtume iliyosema kullu ghulamun murtahinun bi'aqiqihi, kila kijana azaliwaye yuko rahanini kwa kufanyiwa hakika yake, yani sadaka yake. Akizaliwa, kama mtu ana uwezo kwa mwanao, amchinjie mnyama, atoe sadaka kushukuru Mwenyezi Mungu neema alompa. Tudhbahu anhu yawma sabi'ihi, achinjiwe mnyama wake siku yake ya saba tokea azaliwe. Si sharti, jambo zuri kuweka witri hiyo. Kama hakuweza mtu saba mwanzo, saba ya pili, saba ya tatu, na hata kama hakuweka kwa mpango wa saba, siku yoyote nafaa. Sasa hapo watu wa Shafi wakasema, kwa kuwa hii sadaka ya hakika imewekwa siku saba, basi wakasema kwamba inapendeza kutahiri vile vile, tumfanye siku saba vile vile. Ama kwa upande wa mtoto mchanga, kama atafanyiwa mapema sana, kabla ya kujihisi, kujitambua, hajaanza utundu, ndani ya 40, ama nzuri sana, akitoka 40 safi safi, wala hajaanza utundu bado. Lakini kama utamwachia mwachia miaka miwili, miaka mitatu, anaanza kuhisi na mtundu tayari, sasa imekuwa tabu na kwa ulezi mkubwa kidonda kile. Lakini kama utamwahi mapema udogoni ndani ya 40, basi unapata kidogo nafuu, hajijui na kupona kwake na kwa rahisi mno, mara moja tu. Basi jamhuri ya ulama wameweka kuwa ni wajibu, watu wa Shafi wameweka kwamba inapendeza kufanya hivyo siku ya saba. Waqala Shaukani, mwanachuoni Shaukani anasema lam yarid tahdidu waqtin lahu, haikuja katika dalili ya kutaja mpaka wakati gani, siku ya saba, 40, siku ngapi, haikuja katika dini sheria ikataja mpaka wake siku ngapi, wala ma yufidu wujubihi, wala haikuja kauli inayofidisha kwamba ni wajibu jambo hilo, bali ni sunna, ni mwenendo katika tabia za kimaumbile, si lazima. Lakini faida zake ni kwamba usafi unapatikana kwa jambo hilo, inamwezesha mtu kujikinga na mikojo, na pia vile vile anapata uwezekano au jambo lile linamfanya yeye asipungukiwe na ladhatul jimai. Faida hizi tatu ndizo zilizotajwa kwamba ni faida yake, lakini haingii katika upande wa lazima kwa hakika. Lakini jambo sunna ni katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu anataka mitume wake wafuatwe mitume kwa sunna hii, jambo zuri jema sana. Lakini wala usimtie sharti mtu anataka kusilimu ukamwambia kwamba shahada yako usitamke kwanza bwana mpaka tukakutahiri bwana. Hapana, shahada mpe upesi upesi, akishaanza kukuonesha laini alama tu kwamba upesi upesi shahada hiyo, wala usiwe na haja ya kumpeleka kwa shekhe wala kwa nani. Wewe Muislamu huwezi kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah na ukamwekea wazi maana yake ile. Yoyote anaweza kumsilimisha mtu, ni kumtamkisha shahada mbili tu.
Upesi upesi kabla hajafa shahada hiyo tamke. Habari ya kutahiri itakuja baadaye, haingii katika upande lazima. Ni jambo zuri jema sana, faida zake ni kama hizi, lakini usije ukamkomesha mtu kwamba ngoja kwanza basi mpaka tukutahiri kwanza na hivi na hivi. Shahada mpe mwanzo. Nabii Ibrahim mtume mzima mpaka miaka 80 huko kwa kuwa jambo lile kwa si lazima, wala singemwacha Mwenyezi Mungu mtume wake mpaka miaka 80 kama chia vile, lakini kata kuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba ni sunna hii kwa mitume wote ifanye. Jambo la pili na la tatu katika mambo ya sunna za kimaumbile, al-istihdadu. Istihdadu anafasiri hapa halqul ana, ni kuzinyoa nywele katika sehemu za siri. Huitwa kitendo hicho istihdadu, ni kuondosha taka za nywele katika sehemu zake za siri mtu. Hiyo ni katika sunna kimaumbile, sio kuacha mambo yanakwenda ovyo tu. Wa natfil ibti, na kuzivuta au kuzing'oa taka za nywele za kwapani. Usije ukaona watu watembea, wazungu wamekuja watalii hapa, kwapa yake imenona, ukaona ustaarabu. Si ustaarabu ule, uchafu tu. Hawana dini, mwenye dini afanye vile, ule ni uchafu, taka zile. Usije ukaliona zungu jana jike jana ume kainua kwapa hivi doo hapatazamiki, si ustaarabu. Mtu mwenye kufuata mafunzo ya dini hatakiwi kuwa vile bwana, anatakiwa awe safi. Tutaona mipaka iliyowekwa sheria katika mambo haya. Natfil ibti ni kuzingoa za kwapani, wa huma sunnatani, na hizi ni sunna mbili kwa hakika, kunyoa na kuzivuta. Yujzi'u fihima alhalqu, inajuzu katika mambo haya ya nywele za siri na sehemu za kwapani, inajuzu kunyoa, walqasi, na kupunguza ukaziacha changa, wanatfi, na kuzivuta, walbaura, na hata kuzikata vile vile kwa mkasi labda hivi na hivi, inajuzu yote. Na jambo la nne na la tano katika sunna za kimaumbile, taklimul adhafir, ni kuzipunguza kucha zake mtu za mikono na miguu. Na wala si ustaarabu kufuga mtu makucha, si ustaarabu wala tabia nzuri. Tabia nzuri kidini kuzikata mtu kucha. Taklimul adhafir wa qassi sharib, na kuzipunguza sharubu, akaziweka kiasi ambacho anajulikana pahala kaingia binadamu, hawamwogopi wanawe, si simba sini, si jitu sini, hata kijela sini, mtu yuko huru bwana, hakufungwa sini. Ifikie wakati mpaka anaingia nyumbani wanawe wanamuogopa, akiweka gilasi kinywani, vyuma hivyo vimeingia kwenye gilasi, karaha moja kwa moja, shughuli jamaa anasemana za vitu vile. Gilasi ile utakunywa wewe, ile kipewa ile message tena ile madubasha mengi ndani yote yale. Basi tabia katika dini ya Kiislamu huwezi kusema kwamba unafanya ibada ya sala peke yake na mengine ukayawacha. Hichi kitu hakitokani kabisa, ni policy maalum. Unaweza kusema kwamba ni utaratibu maalum wa maisha, siasa maalum itokanayo kwa Mwenyezi Mungu mbinguni. Yale hakupewa mtu nafasi mpaka kwenye mwili wake.